Sasa wananchi wa Kenya, tuliambiwa na serikali ya kwamba ni serikali ya bottom up. Na rais alipokuwa akikampeni anasema, yani sema bottom, sema bottom. Hii bottom up ina maana ngapi? Mbili. Maana ya kwanza ya bottom up ni kuchukua pesa ya wananchi ya Kenya kule chini, kisha iliwe kule juu State House, iibiwe kule juu. Hiyo ni maana ya kwanza ya bottom up. Maana ya pili ya bottom up, chukua vijana kutoka kwa mtaa, chukua vijana kutoka hapa Soweto, chukua vijana kutoka Nairobi na wamama na wazee, wapeleke State House. Wametoka bottom, wameingia wapi? Wametoka bottom, wameingia wapi? Kisha chukua vijana hawa wakiwa 50 50, alafu wapatie motorbike moja. Hiyo motorbike saizi the lowest ni 100,000. Ukidividia wale wa vijana 50, kila mtu anatoka na elfu ngapi? Je, ni bottom up kweli? Hiyo ni ungwana? Alafu unaita ni empowerment. Utaempower nani ambaye ametoka hapa Soweto, unampeleka State House, anakuona ana kwa ana, mundu humundu, macho kwa macho, kisha unampatia 2,000, unamwambia umemmalizia umaskini yake yote. Mimi nilikuwa nataka ile empowerment ya State House. Kila kijana ambaye alikanyaga State House angepewa kitu. Kila kijana ambaye alikanyaga State House angepewa motorbike yake na kifungu yake, angepewa tenti yake na viti vyake, angepewa washing machine, car wash machine, kila kijana ambaye alienda State House. Lakini kwa sababu ya ukora, kwa sababu ya siasa duni, kwa sababu ya uconmanship, vijana wanadanganywa. Jambo nyingine, rais aliongea juu ya corruption. Ni ukweli corruption inasumbua nchi ya Kenya, lakini Bwana Apostle, katika Biblia, the book of Matthew 23, 25 to 26, the Bible says, "Woe unto you, the Pharisees. Woe unto you, the Pharisees, who clean the outside of the cup, clean the outside of the plate, but leaves the inside full of corruption, leaves the inside full of impunity, leaves the inside full of death. Woe unto you, the Pharisee." Unatuambia unataka umalize corruption. When you walk as a president, you are surrounded by corruption. When you look on your right, you see grand corruption. You see the Ministry of Health paying money to non-existent hospitals. Wanalipa hewa on the right. When you look on the left, you see a graveyard of corruption. You see the Ministry of Education taking money meant for our children to go to school, our brothers and sisters. The capitation meant for fees, they take that money. They pay to non-existent schools. Hewa imeenda. When you look at his back, instead of seeing the broad-based government, you see the broad-based corruption, BBC. Ukiangalia nyuma yake unaona pesa kwa eCitizen 40 billion imekulwa. Ukikuja mbele yake unaona a cemetery of corruption, gavana wa Nairobi. Instead of kudishi na county, anadishi county. Instead of kudishi na county, anadishi county. Kwa hivyo rais, ili umalize corruption, you must start with your house. You must start with the people who are working with you on a daily basis. Lazima ushike wale ambao wanatembea na wewe. Tukikuangalia tunaona corruption sideways, mbele na nyuma. Maliza corruption, we want to see actions. Na instead of kuform Ile multi agency team ya kufight corruption. Nataka uchukue serious apostles, men and women of God like Apostle Manyuru. Huyu mtu ana madoadoa hata kidogo. Huyu mtu akiwekwa kufight corruption pamoja na like-minded men and women of God, si corruption itaisha? Si apostle ataombea hao ambaye wanakula pesa ili wakule nyasi kama Nebukadneza?